Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi amejipata kwa mara nyingine tena akivurugana na serikali kupitia uvamizi ulioaminika kutekelezwa na vikosi spesheli vya walinda usalama. Uvamizi huo umefanyika katika afisi za Wanjigi za Kwacha Group zilizo katika barabara ya General Mathenge maeneo ya Parklands usiku wa kuamkia leo, ikiripotiwa kwamba maafisa hao waliingia afisi hizo na kufanya msako na kisha kubeba stakabadhi kutoka humu.
We've been having a lot of issues here because the police, we didn't even think they were the police, we thought they were armed men. They were here from 11 p.m. and they were like harassing us. They wanted to arrest him. They're not telling us why they're arresting him. And now the question was, why are they arresting Jimmy Wanjigi?
Wanjigi ambaye alitangaza azimio lake la kuwania kiti cha urais ameambia vyombo vya habari kwamba anaamini uvamizi huo umechangiwa na matamshi aliyofanya wikendi iliyopita akimkashifu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
My brother Raila Amolo Odinga, ule mimi namjua kwa sababu namjua. I got to know him in 1991. He is my friend. He is my friend. And he has not done anything wrong to me. Rafiki yangu. Lakini ule mimi naona siku hizi kwa TV sio yeye. Sasa tuwasema hivi, munasema Vice President arudi huku, munasema Jimmy arudi huku. I am very clear in my politics. Kuna wakati there is a season for everything. And you can't keep having a season ya Raila Amolo Odinga.
Jimmy Wanjigi alivamiwa tena na maafisa wa usalama na kutiwa mbaroni mnamo mwaka 2017 na kisha kufunguliwa mashtaka ya kumiliki bunduki kinyume na sheria. Wanjigi ambaye alitangaza kuwa rafikiye Raila Odinga kwa miaka mingi, alimzungumzia Odinga kama asiyepaswa kuwa akijihusisha na siasa, kwani amewania urais miaka nenda miaka rudi bila mafanikio, na kuwa alikuwa anapotoshwa na Rais Uhuru Kenyatta, matamshi ambayo anaamini yalimtosa kwenye moto. Wanjigi vilevile alimtaja Raila kama msaliti wa kisiasa, huku akisema kwamba hangesita kumuunga mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi mkuu ujao.
Hiyo ODM ni sisi tumeisaidia kama kitu kingine, hata kushinda wengine ambao wanajidai wako huku ndani.
Mahakama imeamrisha kukamatwa kwa Wanjigi, mkewe na wengine sita na kufikishwa mahakamani kuhusiana na umiliki wa ardhi kinyume na sheria.